Jibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Ridhiwani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali namba 80 la Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kujibu swali la msingi la Mheshimiwa mbunge, napenda kutoa maelezo mafupi kuwa ukubwa wa eneo na mipaka ya nchi unajulikana na ipo bayana. Hivyo kujazwa mchanga kwenye baadhi ya maeneo hakuongezi wala kupunguza ukubwa wa eneo la nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ramani ya nchi inaonyesha sura ya nchi huandaliwa ili kuonyesha hali halisi iliyopo ardhini ukijumuisha taarifa za kijiografia za asili ambazo ni pamoja na mito, maziwa, milima, bahari na zile zisizo za asili zinazojumuisha barabara, reli, mabwawa na miji. Moja ya sababu ya kuhuisha ramani ni kuonyesha uhalisia wa sura ya nchi na kuhakikisha kwamba mabadiliko yaliyotokana katika ardhi yanaonyeshwa kwenye ramani mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ina mpango wa kuandaa ramani mpya nchi nzima zinazoonyesha sura ya nchi ya Tanzania bara. Ramani hizo zitaandaliwa kupita mipaka kupitia mradi wa kuimarisha miundombinu ya upimaji wa ramani, yaani Project for Improvement of National Land Data Infrastructure, itakayotekelezwa kwa mkopo unaotolewa na serikali ya Korea kwa muda wa miaka 4, yaani 2022-23 mpaka 25-26.